Ndugu zangu wanahabari, kipekee kwanza niwapongeze wana CCM wote wote wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Niwapongeze kipekee kwa sababu ya kazi kubwa ambayo imefanyika siku mbili hizi. Lakini zaidi ya yote niwapongeze wajumbe wa mkutano mkuu kwa kumpitisha tena mama yetu daktari rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ningeshangaa kama wajumbe wa mkutano mkuu wangesingempitisha mama, kwa sababu mama kwa kipindi cha miaka 4 watu walibeza wakisema ile miradi aliyoanzisha Magufuli haiwezi kuendelea, lakini mama alipoingia alikuja na slogan ya kazi iendelee. Kazi iendelee maana yake nini? Ni kwamba ile miradi yote ambayo ilianzishwa na hayati John Pombe Magufuli yeye anaiendeleza. Nikianza mama alipoingia madarakani, SGR ndio ilikuwa iko karibu 30% tu, lakini mama amepambana, sasa hivi tunapanda treni masaa 3 kuelekea Dodoma. Lakini nyuma ya hapo bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika. Sasa hivi issue ya umeme sio hii shida kwenye nchi yetu. Lakini kinyume cha hapo kingine ni kwamba mama amefanya kazi kubwa. Kipindi cha mama, kipindi cha miaka 4, mama yetu amejenga shule 11,000 ndani ya nchi yetu. Lakini nje ya shule tu madarasa yale, kwamba kwenye shule tunaongeza darasa moja, madarasa mawili, madarasa 21,390. Lakini nje hapo tumejenga zaidi ya vituo vya afya 900 na kitu kwenye nchi yetu hii. Kwa hiyo mimi ningeshangaa kama wajumbe wa mkutano mkuu wangesema mama aende kwenye kura ya maoni. Kwa kilichofanyika na wajumbe wa mkutano mkuu ni kwamba mama ana vision, ameifungua nchi hii. Sasa hivi watalii wanaingia chungu nzima, lakini wawekezaji investors wanazidi kuongezeka kila itwapo leo, kwa sababu Tanzania ni mahali salama. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kumuongezea mama miaka 5 tena hii anaenda kuimalizia, Watanzania tutegemee mambo makubwa na mazuri mengi. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono mama yetu. Ninajua kuna wachache ambao wamechukia wenye kitu chao moyoni kwa sababu wanaona mazuri yanafanyika. Mimi niseme tu hao tuendelee kuwapinga, lakini tuendelee kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu. Lakini kipekee nimpongeze mama kwa kumteua mgombea mwenza Daktari Nchimbi, Emmanuel Nchimbi. Ninamfahamu Emmanuel Nchimbi, is my brother. Ni mtu ambaye ametulia, mtu mwenye misimamo, mtu anayejua diplomasia, ni mtu ambaye anaweza kusimamia kazi yake na ni mtu ambaye anajua kusimamia haki za watu ndani ya chama na Watanzania kwa ujumla. Kwa pale mimi nimpongeze mama, ametuletea mtu sahihi na Watanzania tulio wengi tumefurahia. Sio mimi tu Bernard Mwakyembe, lakini tumefurahia watu walio wengi. Mimi nakaa na watu mbalimbali, kila mtu anayezungumza naye anasema yes, mama Dole ameleta mtu sahihi. Lakini mama pia nimpongeze kipekee kwa kumpendekeza mzee wetu Wasira. Nafasi ya maadili, nimeona kuna watu wanabeza. Nafasi ya maadili huwezi kuweka kijana. Nafasi ya maadili ni sehemu ambayo tunahitaji mtu mwenye maadili, mtu mwenye uwezo wa kutatua kero mbalimbali na kutatua migogoro mbalimbali. Na ndio maana hata mzee wetu alipoingia akasema cha kwanza ataendeleza maridhiano. Lakini maridhiano haya sio ya mtu mmoja, maridhiano kwenye nchi, ili nchi yetu iendelee kuwa kitovu cha amani. Kwa hiyo ninampokeza sana mzee wetu Wasira, ninamwamini, ninaamini atachapa kazi na atatuvusha kipindi hichi ambacho tunaenda kwenye uchaguzi wa madiwani na wabunge, atatuvusha tukiwa salama. Nimesikitishwa sana na kakaangu Ado Shaibu. Ado Shaibu ni rafiki yangu, ninamheshimu sana kwa hadhi alionayo ya kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT. Sikutegemea haandike maneno ambayo hayana afya kwa taifa. Anaposema kwamba mzee Wasira amesema anataka kuendeleza maridhiano, yeye anasema ni kwamba maridhiano gani ambacho chama kinateka watu, chama si kimeiba vitongoji. Mimi niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, hayo maneno ni maneno ya watu waliokosa maadili. Hakuna mwanachama yoyote aliyomteka mtu yoyote. Hakuna. Kutekana au kutekana ni kutekwa ni vitu ambavyo hakuna anayekubaliana navyo.
Serikali imepiga vita utekaji na sisi kama chama tumesimama mara, mara nyingi. Daktari Nchimbi amezungumzia hayo. Hakuna anayekubaliana na utekaji kwenye nchi hii, na kila mtu kwa pamoja sisi kama Watanzania tunapinga utekaji. Kwa hiyo sikutegemea katibu mkuu wa chama cha ACT, chama kidogo kabisa, uje uzungumze hadharani kwenda kumbeza makamu mwenyekiti. Mimi nikuambia Ado Shaibu, wewe ni saizi yangu. Mimi nikushauri tu, achana na hizo biashara za kubeza kazi inayofanywa na serikali. Mzee anasema ni lazima tuendeleze maridhiano. Sasa kama nyinyi hamhitaji maridhiano, mnaona kama wanaowateka wahuni huko, mtu anatekwa kwa sababu kwa mfano ametekwa kijana wao huyu Abdul Nondo alikutwa alikuwa na mwanamke huko. Sasa kama amechukua mpenzi wa mtu wametekana huko, hatuwezi kuirushia serikali. Kisa tu huko upinzani unasema serikali ndio imefanya, lakini watu, vyombo vimechunguza, vimegundua ulikuwa na mwanamke. Inawezekana wewe mwanamke ulikuwa naye bwana wake au mumewe ndio amesababisha hayo madudu yaliyotokea, unaenda kurushia mkono serikali, sio sawa. Mimi niwaambie Watanzania tuiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinatupa amani ambayo tunayo ndani ya nchi yetu. Amani ambayo tunayo, tuna uhuru wa kuabudu, tuna uhuru wa kutembea barabarani. Hii yote amani tulionayo ni amani inayoletwa na Chama cha Mapinduzi. Tukiangalia nchi za wenzetu huko wanapigana, nchi za wenzetu huko wanauana, lakini nchi yetu tuna amani ambayo tuna uhuru wa kuzungumza. Kuna hiyo freedom ya mtu kuzungumza. Tumewacha uhuru na kila kitu. Kwa hiyo amani hii tulionayo lazima tuidumishe, na amani hii haitaletwa na chama chochote hapa nchini isipokuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuunga mkono viongozi wetu ili amani yetu iendelee kudumishwa kwenye nchi yetu. Ni hayo tu.